Fanyika kwa siku, chanjo itakuwa kwa siku tarehe 15, 16, 17 na 18, lakini siku mbili zingine zitaongezeka kwa wale ambao watakuwa bado hawajachanjwa. Sasa ndugu zangu, nilitaka mtaalamu wangu aelezee chanjo ya surua, aeleze surua ni nini, rubela ni nini. Haya ni magonjwa kama ambavyo wataalamu wetu wametuambia yanayoshambulia watoto wadogo na ni virusi, havina tiba, kwamba akiugua sasa hivi umpatie kwinini, sio malaria hii. Kwa hiyo akipata shida kama hii, wala usikimbilie malaria kwamba jamani au amerogwa, la hasha. Kwa hiyo tunasema kwamba Mama Samia Suluhu Hassan, Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ametupenda Malinyi, ametuletea dawa chanjo ya kuchanja surua kwa watoto wetu wa miezi 9 mpaka miaka 5. Ninawaona watoto hao wote wana kundi la wahusika wote. Kweli si kweli? Kwa hiyo tunafanya uzinduzi leo katika zahanati ya Malinyi kwa ajili na kwa niaba ya wilaya nzima ya Malinyi. Tunatumia zahanati hii yenye baraka ya uzinduzi, maana mara zote wazindua hapa. Ndugu Mheshimiwa Diwani, hongera sana, maana zahanati yako kila siku tunazindua hapa. Mkakati. Tunaamini tunapotambua kwamba tumezindua hapa, mbegu hii, hamasa hii itasambaa kwenye wilaya yote ya Malinyi, kwenye za vituo vyote vya kutolea huduma za afya. Wataalamu wetu wamepitia mafunzo, watakuwepo katika maeneo mbalimbali kwa wakati, kwa sababu ni programu ambayo itakuwa na siku chache, tunamaliza tunaacha, lakini haizuiwi wewe ambaye hujawahi kupata kuja kupata chanjo au ulishapata kuirudia, haina madhara. Na chanjo hii ni salama, sio kwamba ukichanjwa hey, unakuwa mahututi. Hapana. Kwa hiyo tunafanya zoezi hili tukiwa na maana kwamba tunawaambia ndugu zetu wananchi, mwe mabalozi, ndiye mtakaowazindua hapa leo, mwe mabalozi kwa wengine, pasiwepo na mtu mwingine wa kuleta imani potofu kwamba pengine chanjo hii inataka mtoto baadaye atakuwa hayo hakuna. Malinyi oye! Maana imani zetu tunazijua kwamba watu hawa chanjo wakati vipi? Hapana, zina makusudi ya kujenga afya za watoto wetu. Zamani mtakumbuka wale ambao kidogo wana umri mkubwa mkubwa kidogo, ugonjwa surua ulitesa watu, ulitesa watu jamani. Ukipata surua unatamani upate pengine, maana yake unasema ukipata hairudi tena. Sasa kama kanuni hii kuna apply kwamba aliyepata surua hapati tena. Kwa hiyo watu walikuwa wanakimbia kupata surua haraka, kusudi si kupata tena, maana yake inatesa. Macho mekundu akikuangalia hivi unakimbia kwenye dirisha, kama kuchungulia kwenye dirisha hivi utakimbia wewe. Mekundu, lakini upele unawaka hivi, halafu unawasha, mtoto analia kweli kweli, hata mtu mzima. Shuleni tulikuwa tunasoma, watoto naambia nyumbani, watu shule inafungwa shule, na kwa vile wenyewe kweli walikuwa wanakufa kweli. Kwa hiyo tulipoteza watu wengine wakati huo, ni ugonjwa ambao ulitesa. Lakini tunashukuru sana serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inapambana kwa kwamba watu wake wanakuwa na afya njema kwa ajili ya maendeleo ya nchi yetu. Mama Samia Suluhu Hassan oye! Sasa ndugu zangu, wananchi wote mlioshiriki katika zoezi hili, tuwe mabalozi. Mchukue mtoto wako, kama ni mjukuu, mpeleke kwenye chanjo kwenye eneo lililo karibu na wewe. Kwa hiyo tunaalika viongozi wa dini pia ili watusaidie kupeleka message, ujumbe kwenye nyumba za ibada ili kuhamasisha watoto wachanjwe. Sasa si kama zamani chanjo hivi inachanjwa kwa njia gani? Hamjasema ya maji, ya sindano. Ya sindano eh. Sasa zamani ukichanjwa hivi bila kidonda haikubalika. Sasa sisi kama kanuni hiyo hiyo. Jamani, mambo haya. Kwa hiyo unakuta lazima mtoto, yaani ndugu zangu nawaambieni, serikali kuna maendeleo makubwa sana leo. Wewe uliepo leo ambaye hukuiona juzi, huwezi kuelewa kinachofanyika juzi, huwezi kufahamu. Kwa maana nyingine, wewe uliepo leo kama huijui juzi ilikuwaje, historia hautaijua na lazima usimuliwe mambo yalikuwa huko nyuma. Kwa ni hatari. Lakini tunashukuru sana kwa hali iliyoko mpaka sasa hivi, maendeleo tumepiga hatua kubwa mno. Kwa hiyo dawa chanjo ipo, na niwaambieni ndugu zangu wananchi wa Malinyi, kama nilivyosema awali, dawa hii ni salama Na Mwenyezi Mungu atatusaidia sana. Watoto kwa chanjo watakuwa salama kabisa, watoto watadunda, watafanya kazi nzuri, watasoma vizuri watoto hawa. Hawana shida. Piga makofi watoto wazuri jamani. Sawa. Watoto wazuri hao. Sasa ndugu zangu, ninawashukuru sana wananchi wa Malinyi. Mmeitikia kwa wito mkubwa kuhamasika na mmeona mleta watoto wengi hapa kwa ajili ya chanjo ili kujikinga na ugonjwa huu hatari. Lakini pia kama nilivyosema, serikali yetu inafanya jitihada kubwa za kuhakikisha kwamba watoto kuanzia miezi 9 hadi miaka 5 wanachanjwa. Sasa kama nilivyosema, chanjo hii ni salama, wala msiwe na wasiwasi nayo.